Mwaka mpya umefika, mwaka wa 2025, mwaka tulikuwa tunausubiri sana baada ya kupita kwenye safari ndefu ya 2024 na sasa hivi tuna 2025. This is the best year, this is a magnificent year, an excellent year, mwaka mzuri, mwaka wa mafanikio, na Mungu akusaidie na kukulinda na kupeleka kwenye mafanikio yako. Happy New Year 2025. Rafiki yangu wa mtandao, rafiki yangu wa YouTube na maeneo mengine, naomba nikupe somo litakalosaidia kukubeba katika mwaka 2025. Ikiwezekana ulikumbuke, ulirevisit, uangalie tena na tena, kwa sababu litakubeba kwenye mwaka 2025. Gia nne, gia kama gari, gia nne za kuanza mwaka 2025 kwa nguvu. Gia nne za kuanza mwaka 2025 kwa nguvu. Gia namba 1. Jiulize nini ulichojifunza kwenye mwaka 2024 na unataka kukiendeleza mwaka 2025. Natumaini sio kwamba mwaka 2024 ulikuwa mbaya mwaka mzima, ulikuwa una changamoto mwaka mzima, ulikuwa nuksi mwaka mzima. I don't agree. Kuna mambo mazuri uliojifunza ambayo unatamani yaendelee 2025. Kuna baraka umekutana nazo ambazo unatamani ziendelee 2025. Kuna mambo umeyafanya unatamani, umejipongeza we mwenyewe na unatamani uendelee kufanikiwa 2025. Tafuta somo, tafuta kitu ulichojifunza 2024 ambacho una kiu ya kukiendeleza 2025, tena ikiwezekana kikupe matokeo makubwa kuliko matokeo ambacho kilikupa mwaka 2024. Naomba nikwambie 2025 iwe mwaka wa kuongeza vile ulivyojifunza mwaka 2024. Uwe mwaka wa kuandika kwenye ubao mafanikio makubwa yaliyotokana na shule ulizojifunza kwenye mwaka 2024. Gia namba 2, malengo yapi utayaendeleza na yapi yatakuwa mapya katika mwaka 2025. Kumbuka nimekufundisha katika video iliyokuwa inazungumza unauelekeaje mwisho mwa mwaka 2024. Itafute ile video itakusaidia. Sasa yale malengo ambayo uligundua ya kwamba utayaacha au hayana mpango tena, hayo unaweza ukayaondokana nayo, lakini uhakika kuna malengo ambayo hukuyafanikisha mwaka 2024 na bado yana umuhimu katika safari yako ya maisha na mafanikio yako ya maisha, na ungependa kuendelea kuyapush. Unaruhusiwa malengo yako kuyaweka mwaka 2025. Lakini wakati ukiyaleta yale, je, utayaleta yote? Na uhakika kuna malengo mapya ya mwaka 2025. Kwa hiyo weka daftari, weka karatasi yako, yapi malengo mapya 2025, yapi malengo yanayotoka 2024. Na ukishapata hayo majibu, jiulize ni namna gani nitafanya malengo yaliyotoka 2024 yafanikiwe kwenye 2025 tofauti na vitu na vilivyofanya yasifanikiwe 2024. Je, mazingira yamebadilika? Je, tabia zimebadilika? Je, watu wamebadilika? Je, mahusiano yamebadilika? Ni vitu gani nimevibadilisha kuhakikisha haya malengo yaliyoshindikana 2024 yatafanikiwa 2025? Jambo la tatu, tathmini mikakati yako ya afya ya mwili na afya ya akili. Malengo utakayoweka 2025 yanategemea afya yako ya akili na afya yako ya mwili. Malengo uliyoweka 2024 kuna uwezekano yalishindwa kufanikiwa kwa sababu kuna sehemu uliumwa, kuna sehemu ulikuwa frustrated, kuna sehemu ulikuwa na depression, kuna sehemu stress iliongezeka. Kwa hiyo afya ya mwili na akili ina uwezekano ilichangia baadhi ya malengo ushindwe kuyafikia 2024. Umeweka mikakati gani ya kuhakikisha mwaka 2025 you will become mentally fit and physically fit ili uweze kupush maendeleo yako? Naomba nikwambie, malengo yako yanahitaji afya zako zote. Tafuta video yangu nimefundisha kuhusu afya 5 ambazo zitakufanikisha kwenye maisha. Tumia hizo afya 5 kwenye kufanikiwa mwaka 2025. Weka malengo kuhakikisha zile afya 5 zinakuwa mtaji na msingi wa kutoboa mwaka 2025. Na jambo la mwisho, ongeza mtaji wako wa mahusiano mwaka 2025.
Angalia ni vitu gani vilikufelisha mwaka 2024 kwenye mahusiano yako. Ni vitu gani vilikuletea stress na maumivu katika mwaka 2024 kwenye mahusiano yako? Ni vitu gani vilikugombanisha na marafiki wako? Ni vitu gani vilifanya ukavunja biashara zako na ukavunja mahusiano yako na partners wako kibiashara? Ni vitu gani viliharibu network yako mwaka 2024? Ongeza mtaji wa mahusiano kwenye mwaka 2025. Fahamu mahusiano ni mtaji. Your network is your net worth. Uko vile unavyohusiana na watu. Tengeneza mtaji mzito kwa mwaka 2025 ili uweze kufanikiwa katika eneo la mahusiano na network na watu. Hizi gia nne ukizitumia vizuri mwaka 2025 hautembei wala haukimbii, utakuwa unapaa. Let's meet at the top. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.